Ni afueni kwa wamiliki wa hoteli nchini, kwani sasa wamepata saa zaidi za kufanya biashara. Hapo awali walikuwa wanafunga kazi saa 11 jioni. Hata hivyo, watahitajika kuwapima viwango vya joto wateja wote wanaoingia kwenye hoteli.
For restaurants, I repeat, for restaurants will be extended to 7:30 p.m. All restaurant workers must be tested prior to the opening of any restaurant or prior to the re-establishment of any restaurant. Found not to follow the guidelines will have their licenses and certificates to operate withdrawn permanently.
Huku haya yakijiri, visa vya maambukizi ya virusi vya homa ya korona vinaendelea kuongezeka baada ya watu 133 zaidi kupatikana wakiugua chini ya saa 24. Miongoni mwa wanaougua wakiwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 13 na mkongwe wa miaka 90.
133 positive cases are distributed in counties: Nairobi with 86 cases, Mombasa 27, Kiambu 7, Busia 5, Murang'a, Kilifi, Kajiado, Migori 2. In each of those, Machakos and Murang'a County have 1 each. In terms of the sub-counties, Westlands in Nairobi is the lead today with 13, Embakasi with 10, Makadara with 9, Lang'ata 8, Embakasi East and Roysambu have each got 5, while Starehe follows with 4, among other counties.
Kufikia sasa watu 40 wamepata nafuu katika vituo tofauti kote nchini.
We have also lost one more patient to the disease, bringing the total number of those who have perished and succumbed to this virus to 105. Our thoughts and prayers are with the families and friends during this very difficult period.
Wakenya wanazidi kuhimizwa kufuata maagizo kutoka kwa Wizara ya Afya ili kuhakikisha wanakabiliana na maambukizi ya virusi hivyo. Kimani Githuku, K24, saa 1.